Sasa nikwambie tu kwamba David Paso anazungumza swala Young Africans, ile bio ya Chama hatimaye imebadilika. Ile bio ya Chama kunielezea ibadilike ibadilike, hatimaye imebadilika. Nimepita kama dakika 2 hapa kwenye page ya Clatous Chota Chama, hatimaye ameipa Simba thank you.
Chama mwenyewe kabla tujaondoka hapa kwa
Ameandika thank you. Ameandika thank you Simba dakika 10 zilizopita.
dakika 10 zilizopita.
Na kwenye bio yake pale ameandika proud dad Young Africans, lakini bado mbele ameweka picha ya mnyama pale baada ya kuandika Young Africans.
Yes, hiyo ni breaking news.
Hii ni breaking news na kusogezea mzee Ulumbi.
Dakika 9 zilizopita
Ukisoma rudi angalia kwenye bio yake pale
ameandika kwenye bio yake, ameandika Clatous Chota Chama, alafu akaandika athlete kama kawaida, proud daddy, alafu akaandika Young Africans Sports Club na Faz Football Club kwa maana Zambia.
mbele, yani mbele ya Young Africans ameweka bado mnyama ambaye ni Simba huyu.
Akaweka logo ya amemweka mnyama. Kwanza ameweka Yanga alafu akaweka Simba. Amependa kutrend huyu. Umeona ana trend sasa.
Sasa lakini pia
Ngoja bwana, ameweka hapa Yanga kwamba ni mchezaji wa Yanga, hapo mbele akamweka Simba. Kwa nini?
anajivunia kwa pale. Ukizungumza kile ambacho, ukisoma kile ambacho
Alafu huku chini akaandikaje? Soma basi. Au nisome mwenyewe?
ukiangalia malizia
Basi sawa. Chama amewapa Simba thank you mapema kabisa, akiandika thank you Simba, dear Simba family. 6 years ago I came to you as a stranger. You gave me a purpose and challenged me to become the best version of my life. We conquered this land together, expanded our territory to other parts of Africa, and the rest is history. After 6 years of great joy, pride, and purpose, our intertwined facts take a different turn. I have nothing but respect for each one of you for the love and support you have given me all these years, and no one can change the history we have made together. They say the show is not over until the fat lady sings, and I believe these songs is worth your time. I wish you all the best and well continue seeing each other. Akamalizia nguvu moja. Tafsiri bwana.
Alichozungumza cha kwanza ni miaka 6 ambayo amekuwa na Simba, na akieleza kwamba hii ardhi wametamba kuliko wakiwa pamoja, na naamini kile ambacho kifanya Simba hakitasaulika na hakuna mtu ataweza kukifanya. Yaani ubora umekuwa nao, mahaba kwa nao yeye na Simba yamekuwa ni superb sana miaka 6 ambayo amekuwa pale. Lakini pia amewatakia kila heri Simba wote, na akieleza kwamba bado wataendelea kukutana. Sawa sawa, eh? Shoti ni komando hivyo. Mwamba ameaga rasmi ndani ya kikosi cha Simba, ndani ya klabu ya Simba, amewaaga Simba. Sio
Kabla Simba wao kumpa thank you, Chama yeye amewaga
yeye ameamua, amewashukuru sana uongozi wa Simba. Sawa sawa,
kwa kile ambacho wamefanya pamoja.
Na ameandika vizuri sana na amededicate mpaka kanyimbo hapo.
Ameandika vizuri huyu. Kama kuna wimbo mzuri sana. Wimbo bwana, wimbo mzuri sana huo.
Hii ni maturity ya hali ya juu. Yaani kile ambacho ameandika Chama inaonyesha namna gani amekuwa ni mnazi ama mshabiki wa klabu ya Simba. Na nilikuwa naona hili likitokea, kuzungumza awali pale, nikawa kwamba sioni kuna possibility yoyote ya Mwamba kurudi nyuma.
Kabisa.
Kisha mwaga wino, umemwaga wino tu.
Hapa kuna comment moja inasema, Chama naomba utoe emoji ya Simba hapo mbele bana. Mbele ya Yanga unaendelea kutuumiza sisi au bado uko kule? Bana Mwamba ameaga rasmi, na hiyo ni breaking news ambayo pia Walter amebidi apekenyue, ameipata na ameiweka hapo. Ndani ya dakika 10 tu wameshatazama watu takriban watu 10,000 tayari, 10,300, comment 2811. Watu wengi wamemtakia kila la heri katika maisha yake mapya. Na of course Chama anastahili pongezi, anastahili kupendwa na wale watu ambao
Na wakati huo, sasa nikwambie tu kwamba David Paso anazungumza swala Young Africans, ile bio ya Chama hatimaye imebadilika. Ile bio ya Chama kunielezea ibadilike ibadilike, hatimaye imebadilika. Nimepita kama dakika 2 hapa kwenye page ya Clatous Chota Chama, hatimaye ameipa Simba thank you.
Chama mwenyewe kabla tujaondoka hapa kwa
Ameandika thank you. Ameandika thank you Simba dakika 10 zilizopita.
dakika 10 zilizopita.
Na kwenye bio yake pale ameandika proud dad Young Africans, lakini bado mbele ameweka picha ya mnyama pale baada ya kuandika Young Africans.
Yes. Hiyo ni breaking news.
Hii ni breaking news na kusogezea mzee Ulumbi.
Dakika 9 zilizopita.
Ukisoma rudi angalia kwenye bio yake pale
Ameandika kwenye bio yake, ameandika Clatous Chota Chama, alafu akaandika athlete kama kawaida, Proud Daddy, alafu akaandika Young Africans Sports Club na Faz Football Club kwa maana Zambia.
mbele, yani mbele ya Young Africans ameweka bado mnyama ambaye ni Simba huyu.
Akaweka logo ya amemweka mnyama. Kwanza ameweka Yanga alafu akaweka Simba. Apenda kutrend huyu. Umeona ana trend sasa.
Sasa lakini pia
Ngoja bwana, ameweka hapa Yanga kwamba ni mchezaji wa Yanga hapo mbele akamweka Simba. Kwa nini?
anajivunia kwa pale. Ukizungumza kile ambacho, ukisoma kile ambacho
Alafu huku chini akaandikaje? Soma basi. Au nisome mwenyewe?
ukiangalia malizia
Basi sawa. Chama amewapa Simba thank you mapema kabisa, akiandika thank you Simba, dear Simba family. 6 years ago I came to you as a stranger. You gave me a purpose and challenged me to become the best version of my life. We conquered this land together, expanded our territory to other parts of Africa, and the rest is history. After 6 years of great joy, pride, and purpose, our intertwined facts take a different turn. I have nothing but respect for each one of you for the love and support you have given me all these years, and no one can change the history we have made together. They say the show is not over until the fat lady sings, and I believe these songs is worth your time. I wish you all the best and well continue seeing each other. Akamalizia nguvu moja. Tafsiri bwana.
Alichozungumza cha kwanza ni miaka 6 ambayo amekuwa na Simba, na akieleza kwamba hii ardhi wametamba kwelikweli wakiwa pamoja, na naamini kile ambacho kifanya Simba hakitasaulika na hakuna mtu ataweza kukifanya. Yaani ubora umekuwa nao, mahaba kwa nao yeye na Simba yamekuwa ni superb sana miaka 6 ambayo amekuwa pale, lakini pia amewatakia kila heri Simba wote na akieleza kwamba bado wataendelea kukutana. Sawa sawa, eh? Shoti ni kwa ndio hivyo. Mwamba ameaga rasmi ndani ya kikosi cha Simba, ndani ya klabu ya Simba, amewaaga Simba. Sio
Kabla Simba wao kumpa thank you, Chama yeye amewaga
yeye ameamua, amewashukuru sana uongozi wa Simba. Sawa sawa, eh?
kwa kile ambacho wamefanya pamoja.
Na ameandika vizuri sana na amededicate mpaka kanyimbo hapo.
Ameandika vizuri huyu. Kama kuna wimbo mzuri sana. Wimbo bwana, wimbo mzuri sana huo.
Hii ni maturity ya hali ya juu. Yaani kile ambacho ameandika Chama inaonyesha namna gani amekuwa ni mnazi ama mshabiki wa klabu ya Simba. Na nilikuwa naona hili likitokea kuzungumza awali pale, nikawa kwamba sioni kuna possibility yoyote ya Mwamba kurudi nyuma.
Kabisa.
Ukishamwaga wino umemwaga wino tu.
Hapa kuna comment moja inasema, Chama naomba utoe emoji ya Simba hapo mbele bana. Mbele ya Yanga unaendelea kutuumiza sisi au bado uko kule? Bana Mwamba ameaga rasmi, na hiyo ni breaking news ambayo pia Walter amebidi apekenyue, ameipata na ameiweka hapo. Ndani ya dakika 10 tu wameshatazama watu takriban watu 10,000 tayari, 10,300, comment 2811. Watu wengi wamemtakia kila la heri katika maisha yake mapya. Na of course Chama anastahili pongezi, anastahili kupendwa. Na wale watu ambao
Na wakati huo na kweli Chama sawa, inawezekana kwenye mahitaji, kwenye mapendekezo ya kocha kuelekea msimu unaokuja, inawezekana labda first priority yake haikuwa eneo la kiungo mshambuliaji. Sasa ukiamini watu ambao wako nao pale wanafanya kazi
ule sio usajili wa kocha ule.
Lakini sasa unaangalia je, kuna mali, yani issue ni kwamba kuna mali iko available.
Biashara ilikuwa inafanyika.
Hii ni mali.
Hii mali iko available, tuichukue, tutembee naye.
Tuichukue. Yes, no doubt. Hadi for unapoona sasa hivi kuna mali imekaa iko free agent.
Bado hajapewa mkataba na timu yake. Wacha tumbebe. Na Yanga
For instance, yani sikia hivi kwa mfano, eneo ambalo anacheza Kylian Mbappe kwa ubora mkubwa sana ni akitokea pembeni. Sio hivyo? Na ndio upande ambao pia Vinicius Junior anatokea huko huko. Vinicius Junior msimu amekuwa na msimu bora kuliko Kylian Mbappe in terms of number na kila kitu.
Yeah.
Sawa.
Wamejaziwa pale watu.
Lakini bado amekuja Kylian Mbappe. Why? Yuko available. Hata kama una Vinicius, lakini Mbappe yuko available.
Yeah, yuko.
Na unaamini sasa Mbappe ni bora kuliko Vinicius.
Yeah.
Sawa, kwa hiyo kwa Chama kwenda Young Africans mimi naamini ni usajili bora.
Sababu yeye pia ni mchezaji bora na mchezaji mkubwa. Kwa hiyo mchezaji mkubwa usikubali azule zule.
Yeah. Sawa.
Unamchukua unamleta hapa anafanya kazi hata kama msimu mmoja it's okay.
Na hawezi kwenda EF wala hawezi kwenda si biashara. Mchezaji mkubwa anatakiwa adane dane kwenye hivi vilabu viwili, Simba, Yanga. Simba hawaja show, sometimes wanasema hawaja show nini? Uhitaji. Si ndio? Yanga wanamvuta anaishi pale. Lakini yeah, kwa hiki ambacho Yanga amekifanya kumtambulisha Chama hana jezi ya klabu na kumfanyia branding kama ambavyo waga wanafanya viclip vile vya kutisha tisha, waliwahi
Waliwahi?
jambo kabla jambo alijawa.
Jambo gani?
Wewe uliona namna ambavyo Yanga walimtambulisha saa 1 asubuhi muda wa chai,
Is it bad?
yani kwa namna ambavyo Young Africans walichofanya Chama kwa ukubwa wake. Unajua Yanga wameanza kumuimba Chama muda mrefu sana, yaani kila dirisha kubwa la usajili linapofika, Chama anapokuwa anafika end of contract, mara nyingi Young Africans wanahusishwa. Lakini wewe unadhani kwenye peji yao Yanga wangemtambulisha Chama kama ambavyo walimtambulisha? Yaani wamemtangaza Chama amevaa tu koti lake, wakampiga tu picha ya kawaida, akawa anaandika pale, anasaini mkataba pale. Na wakati kuna wachezaji walikuja hapa kina Konkoni wamewekwa kwenye video vile teaser kwanza, teaser tu ilikuwa inatisha kweli kweli.
Chama sasa hivi yuko wapi?
Teaser ilikuwa inatisha kweli kweli.
Chama sasa hivi yuko wapi?
Nini?
Chama sasa hivi yuko wapi?
Hasa haihusiani na kutengeneza video hata kama Chama hayupo mjini.
Ni video ya
Yaani kwa maana utambulisho wake kwenye peji zao zile huwa wanawekaga matisho yale na matangazo ya wadhamini. Kwa maana unapomtambulisha mchezaji mkubwa kuna aina yake ya utambulisho.
Ndio.
Sijui umenielewa, unataka tu kutiatia nuksi hapa.
Nakuelewa.
Sasa kama unanielewa unaniuliza maswali gani?
Sina kusikia unachokizungumza.
Namaanishaje?
Nakuelewa, yaani mimi nakuelewa.
Kwa mchezaji mkubwa aina ya Chama ambao wao wanasema kweli ni mkubwa na wanaoishi kuwa naye kwa muda mrefu.
Walikuwa na wish, sasa wanayo.
Yeah, walikuwa wanaoishi, si ndio, kuwa naye. Walipaswa wamtambulisheje Chama Clatous? Ukiachana hizi heka heka wanazofanya barabarani kwenye peji yao.
Kwani hizi kaka kwa mchezo aisha kufanyiwa?
Awe walishambeba Kalinyo kutoka airport.
Katika namna yani nazungumza
Wakatembea nao hadi pale hadi Msimbazi. Pale wabeba watu kweli kweli.
hizi heka za mabango yanabandikwa mtaani.
Sawa, mimi nasemaje?
Kuna mchezaji aisha kupewa?
Nasemaje?
For instance kama
Kwa namna ambavyo Chama ni mkubwa, Young Africans utambulisho wake kwenye peji zao hawakumpa ile mileage ambayo tungeitaka kuiona.
mileage ipi sasa unaitaka?
Mileage ya Chama sio mchezaji wa kupostiwa picha. Chama lazima uweke lidude la kutisha pale, yani video moja kubwa vibaya mno, page ishtue.
Yaani kwamba uconvince watu kama ni bora, si ndivyo?
So kwa convince, of course hamna, no one knows about Chama Clatous.
Hivi
Class ya Chama, yani Chama alishajitengenezeaga yeye, jina lake liko pale kwenye ramani. Kwa hata utambulisho wake lazima wewe uone Chama ametambulishwa asubuhi, watu wanakunywa chai saa 1 na dakika ngapi pale? Bup, Chama asubuhi.
sasa mna ulitaka
Haya, picha tu pap. Ile picha yenyewe, ile picha ya kamera ile picha ya Mo Vibe
kwa nini apige movie picha?
ile picha ya nani? Picha ya Chama umeiona?
Kwa hiyo video zote la zote pia na kamera.
Nakwambiaje, picha ya Chama uliiona?
Kamera umeiona?
Amevaa lishwa jezi ya Young Africans.
Hajavaa jezi ya Young Africans.
Kwa maana
Amekaa na saini mkataba wa Young Africans.
anaonekana anafanyaje?
Saini mkataba wa Young Africans.
Kwenye koti jeupe, kwenye kochi jeupe au kwenye nini?
Amevaa koti yeye.
Na yeye amekaa kwenye kochi jeupe au kochi jeupe?
Amekaa kwenye kocha na saini mkataba. Amekuwa na kizibo pa cha wino kwamba asinye na kidole gumba. Mimi kwangu mimi yani umesikia yani
Kwa unachomaanisha mimi, sikilize vizuri, kuna point hapo nataka nikujenge kwamba hapa katikati kuna jambo lilitokea wakati Young Africans tayari wao walikuwa tayari na mazungumzo na Chama na walishampa hadi mzigo. Kuna watu mabosi wa Simba mwanzo walikuwa kama wamesita kumbakisha Chama Clatous kwa maana kumpa ile stahiki aliyokuwa anataka. Unaelewa vizuri. Sasa baadaye wakati heka heka zimeanza mitandaoni kwamba Chama anaenda Yanga Afrika, kama kawaida mzee wako bwana bilionea yuko Dubai, bara Chama vikao akawa anahitaji vikao na Mwamba wa Lusaka, na kweli wakawa na meet, lakini vikao havikuzaa matunda. Sasa dakika za jioni Simba anakubali kumpatia Chama mkataba wa miaka 2, lakini sasa tayari Mwamba alishatumbukiziwa nini? Mpunga. Unaelewa vizuri. Sasa kwenye hizi timu mbili kuna mashushushu. Yanga kule kuna ushushu wa Simba, kule Simba kuna ushushu wa Yanga.
Jambo la Simba likawa linakaribia kunoga, kwa maana kwamba Chama kulikuwa kuna asilimia kusalia wapi Msimbazi, kuongezewa mkataba na maslahi yake aliyokuwa anayataka. Na sio kwamba Mo alikuwa anamhitaji, hapana, ni shinikizo sasa kutoka kwa baadhi ya viongozi wa Simba kama kina Try Again, lakini pia mashabiki jinsi walivyokuja juu, kaona kwamba tusije tukapoteza credibility kumwachia nani Chama, lakini haikuwa ndani kama ambavyo alisema yeye anataka kujenga timu yake upya Mohamed Dewji. Sasa wakati issue inaendelea inaelekea ukingoni, kule Yanga wameplani Chama mtangaze kwenye kilele cha wiki ya mwananchi, kwa maana kwamba tarehe 4, sio Maka Yanga anakuwa na wiki yao mwananchi tarehe 4 mwezi wa 8. Chama ndio ulikuwa usajili wa mwisho. Yaani Chama hakuwa usajili wa kwanza. Naelewa vizuri. Basi bana, wakati scenario zinaendelea kule Simba, kama vile jambo linakubali, ilibidi sasa Chama yeye aambiwe ili kusaini mkataba lazima ule mzigo urudi. Lakini wakati huo ikawa iko too late kwa sababu Young Africans waliozinasa tu hizo za kijasusi wakamvaa bana Mwamba, tuma kila kitu hapa tupandishe vitu viende. Yaani wakawawai wale. Na ndio maana hadi leo Simba hawajampa Chama nani
Nani akamwaje?
ile thank you.
Nani akamwaje?
Yanga ikabidi wamtambulishe vop chap kwa haraka kwa sababu tayari walishamalizana naye, na huko mipango inaendelea kusukwa. Na nilizozipata ni kwamba Chama yeye bado alikuwa na mahaba ya kusalia Msimbazi.
Sasa kwa nini hakuna kusaini mkataba?
Sasa si watu walichelewa kutuma ofa, ina maana dakika za jioni Simba ndo wanashtuka.
Kwa nini dirisha sasa si unaona limefunguliwa David Pasco?
Yeah, of course dirisha limefunguliwa, lakini Simba wao si unaona kwamba Simba wao wamekuja kushtuka mara baada ya shinikizo, kwa sababu hapo katikati Simba walikuwa wao kama Mo alishasema kama try again anataka msajili Chama, try again.
Kwa hiyo viongozi wa Simba ni mpaka upate shinikizo, wao hawezi kufanya maamuzi.
Shinikizo kubwa lile ndo likawafanya vikao vikawa vingi sana. Hiyo Chama ikabidi atambulishwe pale asubuhi, kitu ambacho wao Young Africans walikuwa wanataka kuifanya kwa ukubwa wake. Hata hichi ambacho nakiona Yanga wanachokifanya sasa hivi, mara wamepita mitaani sijui Tandale na mabango ya Chama, mara sijui wamekata keki na nini, haikuplaniwa kuwa iwe vile. Yaani haya wanayofanya sasa hivi ni kwa sababu sasa imetokea, lazima tuonyeshe ukubwa wa Chama na mambo kama hayo. Lakini Chama walikuwa wamemwandalia surprise ambayo ni kubwa zaidi ya ile ambayo wanataka kuifanya.
Lakini Chama ndio alisaini mkataba na Young Africans.
Yes, Chama alishamaliza. Ya, sasa Simba walikuwa wanampa mkataba wa miaka hiyo miwili. Yanga wamempa mkataba mmoja wa mwaka mmoja kwa lengo la kumuongeza mkataba endapo performance yake itakuwa iko pale juu.
Sasa mkataba sikasani mwenyewe.
Amesign pale.
Sasa kwa nini alisaini wakati anaona mabana?
Sasa vitu ameona?
Kwa nini anasaini afana bado wana?
Sasa watu walikuwa hawajaonyesha nia kwamba wanataka wawe naye. Nimekwambia dakika za jioni ndio watu wanashtukia mchezo, inabidi huyu jamaa abaki.
Sasa basi viongozi wa Simba wenyewe wako serious.
Hawakuwa serious na Mwamba wa Lusaka mpaka Chama anakuja yeye kupata hiyo offer kule ili awe safe.
Sasa kwa sababu yani listen, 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 listen. Yani haiwezekani big player wako sawa, then nipate manahodha wako wa club, mchezaji muhimu ndani ya club ambaye hana hadhi ya kuwa legend wa Simba, anabakisha miezi 6 mkataba wake, then hajui kile kinaendelea, sio mpaka mkataba wake uishi ndio mwanzo kimbizana kimbizana. That's childish kwangu mimi. Yani hamwezi kusema mko eti sisi tu cup ya viongozi. That doesn't make sense. Yani kama kule unahitaji na Chama mise, yani kuanzia Januari pale ulikuwa una need ya kumpa ofa yake mkataba mpya, asaini mkataba, mambo mengine yaendelee. Yani why usubiri mpaka huko mwisho mwishoni?
Yaani dakika za jioni.
Yani ndio maana mwisho mwishoni mnakuja mnapigwa hela nyingi, mnachanganyikiwa, mnasema mchezaji anatulingia. No. Kulikuwa kuna room hapa ya Chama kupewa mkataba mpya. Kulikuwa kuna room tangu msimu uliopita, ukimpa mkataba ungempa ofa mpya, bwana mzee sikia, baki miezi ngapi? Miezi 8. Ofa mkataba mpya hii hapa. That's what ndio kile kinachotokea kwa upande wa Dube na Azam FC. Mapema watakuongeza mkataba mpya. Wanachukua mkataba wako hapa, mwaga wino, tuondoke. Simba wamekaa wasubiri mpaka dirisha lifungwe, waanze kubizana Chama Chama tu saini saini saini.
Na sio kama walikuwa wanataka kupigwa, yaani hapa dakika za jioni kwa namna ambavyo walishaingia kwenye mfumo mpaka kumshawishi bwana Mwamba inabidi ubaki. Si ndio? Yaani ilikuwa ni lengo tu la kuwafanya mashabiki baadhi wasigawanyike, wasiumie. Mwamba inabidi abaki. Inabidi walishaingia, walishakubali kwamba kutoa mzigo ambao Chama anautaka.
Yani lakini Devi, unajua Devi, yani kama mimi what I believe ni kwamba viongozi wa Simba bado hawawezi kumake maamuzi wao kama viongozi mpaka wapate shinikizo la mtu.
Yeah.
Sasa klabu ya mpira haiwezi kuendeshwa hivyo. Yaani nyie tumeweka nyie mko pale. Si ndio hivyo?
Kama amekubali, kama of course kama amekubali Chama aende, ilikuwa hakuna haja ya kuanza kumuita tena, kukaa naye, kumtaka Chama na nini.
Fanyeni kazi. Yani kumuita tena nini this nataka scenarios.
Wakati huo kuna watu walishaonyesha nia kwamba wanamhitaji.
Ninyi mlikuwa wapi muda wote kumsainisha mkataba?
So leo muda mrefu sana, si ndivyo?
Ndio.
Lakini pia ni issue kwa mimi sioni kama namna walivyofanya Young Africans kumtangaza Chama it's a big mistake, au labda sio sahihi, au labda hajapewa ile hadhi ambayo mimi imebidi apewe. Mimi naona it's okay kwa mimi, kwa sababu naona wamempost Chama asubuhi. Chama ni mchezaji mkubwa, hahitaji promotion hiyo. Yeye mwenyewe tu tayari yeye mwenyewe tayari it's a promotion. Yaani yeye mwenyewe tayari ni kielezo kwamba mimi I'm a big man. Sasa kwa hiyo why club ianze kujielezea sasa? Unajua mchezaji ambaye ni wa kawaida sana, klabu inabidi itumie nguvu kubwa sana kumuelezea. For instance, nguvu ambayo Young Africans walitumia kwa Gwede. Mambo mengi pelika pelika bado, lakini kama mchezaji kwenye pitch hawezi kuofa kitu bora, itakuwa nothing tu. Tazama nguvu ambayo wametumia kwa Skudu Makudubela. Ile nguvu kwa Skudu Makudubela.
Uliona ile promotion ya Skudu eh?
Yaani promotion, lakini bado kwenye pitch haikosi. Kwa sababu gani? Hakuamini. Afanya angalia nguvu ambayo walitumia kwa Max Nzengeli, kwa Pacome Zouzoua. Nguvu ya kawaida tu. But big players kwenye pitch wanakwenda kuofa. Kwa hiyo hauhitaji kutumia nguvu kubwa sana kumuelezea. For instance,
Yaani expectation ya watu na sio tu ya watu.
yani umesikia? Yani ndio,
Kwa namna ambavyo wao walikuwa, unajua Yanga walikuwa wanamtaka Chama.
yani ngoja.
Kila dirisha Yanga walikuwa wanamtaka Chama.
Nakuja.
Kwa Chama huyu ambaye Yanga walikuwa wanamtaka, kwa namna ambavyo utambulisho wake umekuja hata kwenye page hajashtua.
Yaani usimbu uso ya shito David Pasco.
Hajatikisa nchi. Yaani wao wametikisa kuanza kutembea barabarani na mabango.
Kwa nini? Yaani David Pasco, yani issue ya Chama,
Uliona issue ya Zikio waliotambulisha saa 9 usiku? Uliona?
issue ya Chama kwenda Young Africans, hata ule ambaye hajui mpira na kuuliza kule Chama ameenda Yanga, yani yeye mwenyewe amini. Yaani kuna dada ambao mpira hafuatilii kabisa. Yaani asubuhi tu Simba kashinda, hajui hata kama hajui mtu mwingine akamwambia Chama kule ameenda Yanga. Ah, ametukosea sana. It's about Chama. Yaani when you speak about Chama ni sawa sawa unaona ile lebo, yani lebo ya ligi kuu ile Tanzania bara. Yaani Chama pia yuko pale. Yaani Chama amekuwa ni mchezaji ambaye anazungumzwa zaidi kwenye midomo ya kila mtu. Yaani hiyo ndio maana halisi ya starman wa ligi, si ndivyo? Move yake ya kwenda Yanga imekwenda ime break. That's why kila mtu anataka kujua kama ni kweli ameenda ama hajaenda. Bado kuna fans wa Simba ambao wanaamini kabisa bado Chama hajaondoka.
Hadi leo, yeah, of course.
Hadi leo they don't believe. Wanasema mbona hajabaisha bio yake Instagram. They believe. Wanaamini wanakwambia tunasubiri paka aweze kuvaa jezi ya Yanga.
Au paka afute pale utambulisho wa Simba.
No, mwingine anakwambia paka aone amevaa jezi ya Yanga. That's another business. Mwingine anakuambia paka amuone uwanjani akivaa jezi ya Yanga. That's another business. That means kwamba nini? Siku ambayo Chama atakwenda kuvaa jezi ya Simba itakwenda kuwa biashara nyingine. Si umeelewa? Yaani Yanga wanaweza kumtumia Chama kwenda kuuza jezi zao za kuelekea msimu ujao.
Na ndio watengeneze jezi nyingi sana.
Unajua why? Cause Chama anakwenda kuzindua zile jezi. Watu sasa hivi sisi tuna hamu kushauku kujua kama kweli Chama ameenda Yanga. So, wanasema kuna mkataba sio ya Yanga alisaini sio kanaenda vitu vingi vinazungumzwa sana hapa. Sawa? Lakini nakwambia hivi kuna vitu itakuja breaking internet nyingine tena kisha na hii pia. Siku ambayo ataonekana amevaa jezi ya Young Africans mpya kuelekea msimu ujao. Watu believe Young Africans wanachokifanya wao ni kwamba hawataki kumpa mchezaji jezi ambayo ya msimu uliopita. Na maana mpaka sasa hivi baada ya kuintroduce jezi ndio wataanza kuintroduce mashine zao mpya kuelekea msimu ujao. Kwa sababu gani? Wanataka mchezaji avae jezi ile ya msimu mpya unaotumiwa. Mtu awe na hamu kuna jezi yake kwa sababu ya Chama. So mtu mfuko kama Yanga Simba wamemsajili Mukwala, sio hivyo? Mtu ana hamu kuna jezi ya Simba sasa hivi, iko ya zamani, jezi mpya ipo.
Na bado hawajatengeneza jezi.
Sio umeelewa? Lakini watu watataka jezi mpya ije kuelekea wiki moja, wiki mbili ligi kuanza. Watu hawezi kununua jezi pale. Yaani jezi sasa mtu hawezi kununua ndani ya wiki moja. Mpe mtu jezi yake sasa hivi. Mwambie bwana jezi hii ndo kavaa Chama juzi, iko sokoni, nyeusi leo. Watu wanakimbizana hivi.
Haya.
Sio umeelewa? Msimu uliopita ya Young Africans walimwachia Fiston Kalala Mayele baada ya kufanya promotion ya jezi. Walimwambia tulia kwanza, promotion ya jezi wakafanya, watu wakaamini Mayele yupo, watu wakanunua jezi, Mayele akatembea.
Ndio.
That's another business. Kwa mimi naona it's a win-win situation.
Kabisa kabisa.
Yaani bado watu sasa hivi wana hamu ya kujua kama Chama atavaa lini jezi ya Yanga.
Lakini kuna kitu sawa.
Na nikukumbushe kitu kimoja. Chama atavaa jezi ya Yanga baada kama deal iko sort, iko okay.
Maliza tuondoke.
Atavaa jezi ya Yanga mpya kuelekea msimu ujao.
Okay.
That's good. Na hiyo tena pia kwenda ku break the internet.
Sawa sawa.
Sasa na jezi itauzika sana.
Sawa.
That's all about thinking.
Nimefanya research ndogo, nikagundua mashabiki wachache wao wameumizwa sana na Chama kwenda Yanga Africans.
Sio wachache David Pasco. Ni wengi sana.
Wachache. Jaribu kupita mitandaoni saa hizi.
Yaani no, wana listen huyo kidogo.
Mimi research yangu nyingi. Ngoja bana, research ambayo mimi huwa naifanya siifanyi mtaani sana. Mtaani research mimi najaribu kuangalia Kwenye pages hizi naonaga asilimia kubwa sana ya watu pale wanapokuwa wanaonyesha reaction zao. Kuna watu wanakuambia Yanga wangemchukua Chama wa misimu minne huko nyuma, yule ndo Chama ambao angewauma zaidi kuliko Chama ambaye sasa hivi anaondoka, hajawapa Simba mafanikio yoyote katika misimu ambayo amecheza, akirejeshwa pia kutoka RS Berkane. Kwa maana anaenda Young Africans, Simba akiwa amedrop pia kutoka nafasi ya pili hadi nafasi ya tatu. Chama anaenda huko, Simba sasa hivi akiwa anashiriki kombe la shirikisho Afrika. Chama akiwepo pia kwenye timu, Simba ametolewa na Mashujaa pia kwenye michuano ya CRDB Federation. Kwa maana kwamba wao watu wanaamini ya kwamba Chama yule alikuwa na makali yake kipindi kile cha kuanzia 2018, 19 hadi 21 na 2 pale, angeenda Young Africans, Yanga angemchukua kipindi kile, mashabiki wa Simba wasingemuelewa kiongozi yoyote. Lakini sasa hivi ukijaribu kuangalia, wengi wao wanasema ni muda mzuri wa wao Simba kutengeneza kikosi, kwa sababu wamekuwa pia wakimhusisha Chama na matukio mengi sana pale ambapo timu yao inapoteza matokeo. Na pale timu ambapo inakosa kupiga hatua, wamekuwa wakimhusisha Chama kwa sababu ndio miongoni mwa wachezaji pekee wenye ukubwa huo waliosalia ndani ya Simba. Lakini mwisho wa siku ni kwamba watu wengi wanakuja na hoja tofauti tofauti wakisema kwamba Simba ili ijengwe upya lazima watoe wale mapapa. Kutoa mapapa ni kwamba unatoa wale watu ambao tayari wameshapata mafanikio, wameshanufaika na klabu ya Simba, watu ambao tayari walishatengeneza, wame maintain majina yao, watu ambao hawawezi waka add extra, wakakupa off, akakuofa zaidi katika matarajio yako ambayo unahitaji, kwa maana kwamba wanahitaji kupata watu wengine ambao wana damu changa na wana uchu wa kufanikiwa. Kwa hiyo walivyoona tu kwamba anatoka Saido Ntibazonkiza, watu wao, anatoka pale John Bocco, watu wanasema Simba sasa inajengwa, kwa sababu watu wengi hawakuamini kama kwanza angeona Saido top scorer anaondoka kwa upande wa Simba, watu hawakuamini, wanakuja kuona Simba inajengwa, na hiyo ilikuwa ni kelele ya wanasimba pia na mashabiki kwa muda mrefu, wanataka timu yao ijengwe upya. Wale ambao pengine wameshajenga majina yao, washanufaika, ambao hawataweza kuinufaisha klabu waachwe. Lakini watu wengi wakawa wanaamini kwamba Chama akitoka, hayo ndio yatakuwa maamuzi magumu zaidi ya klabu, kwamba wako serious kwa ajili ya kujenga timu, kwa sababu amekuwa akiwavuruga, kwa maana ya kwamba unapofika tu mwisho wa mkataba wake amekuwa akiwavuruga kweli kweli. Mimi nataka hela kiasi fulani, lakini wakati huo anahusishwa na timu fulani. Mpaka dakika za mwisho mimi nakumbuka timu iko imeenda Uturuki, Chama alikuwa hajasafiri, anapambania mkataba wake na maslahi yake binafsi.
Kipengele.
Kipengele, si ndio? Vile vipengele.
Yaani hela ambayo ibidi apewe na hajapewa. Kwa anapambania haki yake.
Sasa kwa namna ambavyo watu wanasema kwamba kuwaondoa wote hawa, kumuondoa Saido, Miquissone, Bocco, Mwamba Lusaka naye pia wakawa hawajamuongezea kandarasi, mwishoni dakika ndo wana pressure ile. Wanasema ni winning kwa Simba. Wanasema watu kama Simba ndio wamefanikiwa zaidi, kwa sababu sasa wanaenda kutengeneza kikosi upya. Haijalishi wataenda kuchukua ubingwa kesho au kesho kutwa, lakini ni kwamba wanaenda kutengeneza timu ambayo inakuwa ya ushindi zaidi, kwa maana timu yenye chembe chembe ya vijana ambao wao wenyewe kwanza wanahitaji kuweza kuinua karia zao, kujitangaza na kujiuza, lakini pili wanahitaji kuona klabu pia inafika wapi wakiwa na lengo lao au nia yao moja. Kwa hiyo kwangu mimi, hata mimi nawaunga mkono wanasimba wanaofikiria kwa ukubwa huo kwamba inabidi wakati unataka kutengeneza timu yako lazima ukubali maamuzi magumu na wala usimtazame nyani usoni. Ukitaka kufanya maamuzi magumu lazima usafishe nyumba ili ujenge nyumba nzuri, nyumba upya ambayo itakuwa bora zaidi. So to me, sioni na sishangai kuona baadhi ya mashabiki wao wanafurahia pia kuona Simba mpya inajengwa na Simba kutokuwepo na Chama Clatous.
Yaani mimi
Chama kuwepo pale Young Africans, kuna baadhi ya mashabiki wale ambao walikuwa wanampenda Chama kuliko timu wanaweza wakaumia, lakini wale ambao walikuwa wanaipenda timu yao imarike zaidi kuliko mchezaji wanaweza wakawa kwenye side nzuri zaidi kuliko wale ambao wanawaza kuhusiana na Chama, kwa sababu wachezaji wako kwa ajili ya kupita. Waliondoka wachezaji kina Okwi wakaenda Young Africans wakarudi. Alitoka pia, unakumbuka Juma Kaseja alienda Young Africans kwa miaka hivi karibuni, lakini huko nyuma kuna wachezaji kweli kweli kindakindaki wale wa Simba walitoka Simba wakaenda Yanga, walitoka Yanga wakaenda Simba. Watu wanabadilishana, lakini kuna ile perception ambayo pia inaenda kuwaumiza hata wachezaji wengine. Mfano leo unampa mileage kubwa namna hiyo Mwamba, Yaani mwamba anakuwa ndio mkubwa, anazungumzwa yeye mwenyewe kwenye timu. Kuna wachezaji wako pale wana feel vipi? Yaani wao wenyewe wanajisikiaje kwamba kila siku Chama, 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 anaingia fulani utasikia Chama, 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 Chama. Wao ina maana wao hawafanyi kazi sasa. Maana yeye mkubwa ni mmoja tu pale, ni Chama Clatous. Mwisho wa siku, ili ujenge nyumba iliyo bora, usitengeneze matabaka, tengeneza the same level. Yaani kama unampa treatment fulani, mpe treatment pia inayofanana na mchezaji mwingine. Mfano tu mdogo ni pale Yanga. Leo Aziz Ki ndo top scorer ambaye watu wanasema ndo hivyo tena, kama tuzo zingekwepo ndo MVP pia, na zinachelewa.
Kwani tuzo hazipo?
Tuzo zikija watu tayari ndo MVP, si ndio? Lakini Young Africans ukiangalia Aziz Ki kwa ubora wake alionao hajakuwa overrated tofauti na wachezaji wengine. Yaani Pacome yuko pale, Max Nzengeli pia yuko pale, Mudathir Yahya Basi yuko pale, Khalid Aucho yuko pale, Djigui Diarra, Atola Kwasi yao, kina Lomalisa, kina Muda na wengine, kina Mzize na kina, yani wote wako the same level. Yani ukiwaona uwanjani wako wale pale, ukiwakuta kambini wako vile, ukiwakuta sehemu yoyote hata wakiwa wanacheza hakuna jina la mchezaji inaoimbwa pale. Lakini ukienda Simba, Chama kikosekana tu uwanjani timu imedorora. Yaani Chama ndo Simba na Simba ndo Chama. Yaani Chama anataka leo, Chama ndo anaweza kaamua timu ichezeje yani.
Sasa David, yani sasa David unajua?
Kocha anakuja, kocha mpya analetwa, mashabiki wanasema kwamba wao wanampenda Chama na ni kocha aingie kwenye mfumo wa Chama.
Mashabiki wanasemaje? Mashabiki hao.
Mashabiki wanasema kocha aingie kwenye mfumo wa Chama.
Sasa kama
Sasa ili kubadilisha hizo mindset ni kwamba hakuna namna yoyote. Kuna wachezaji wakubwa, lakini huwezi kusema kwamba kuna wachezaji ambao wanamzidi Messi na Ronaldo kwenye ule ubora, lakini wote walikuwa wana play role kubwa uwanjani.
David Pascal
Yaani ile treatment unaompa Mzize, unaompa Aziz Ki, ziwe the same, utapata kitu bora zaidi.
haiwezi, yani haiwezekani.
Inatokea wachezaji wakubwa, lakini sometime ili utengeneze timu lazima ufikie maamuzi magumu namna hiyo.
Yani David, yani David Pascal haiwezi kuwa hivyo. Yani hakuna club duniani big players wakawa wako sana na hawa players wengine.
Unakuwa big player kwa muda fulani, muda wako unaisha.
Yani umesikia for instance sawa, angalia chuma ambacho ameenda kupa Kylian Mbappe pale Madrid, chuma ambacho kina hadhi kweli kweli. Why? Cause ni mchezaji mkubwa. Sawa, na kama unataka ile treatment na yeye jaribu basi kuwa mkubwa. Raise standard yako inakwenda kukumotivate wewe pia. Kwa mtu ananiambia kwamba yule Mzize wakati anaanza kupata nafasi hakuwa vile alivyo sasa. Kuna vitu sasa hivi unaona anaweza kutokea pembeni kama ilivyokuwa kwa Mayele misimu kadhaa iliyopita. That means kuna vitu amelearn kutoka kwa Fiston Kalala Mayele. Kwa treatment ya Mayele naye pia anatamani kupata treatment ile ile. Kuniambia mashabiki wa Simba hawajaumia, sitaki kuamini katika hilo. Unajua ukizungumza Chama alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao alikuwa ni kipenzi cha mashabiki wa Simba na viongozi wa Simba. Sawa sawa. Why? Cause walikuwa wanampenda na wakahisi kama vile ni part ya familia yao, yani kama vile ni ndugu yao. Mambo alikuwa namba. Kwa hiyo kuondoka kwake hata kama ni kwa ajili ya maslahi mapana ya klabu, lakini bado wao kama wao lazima iwaumize. Kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa amekaa naye kwenye klabu na alikuwa anampenda. Yaani mtu ambaye alikuwa anampenda akiondoka lazima kuna kitu utaumia tu. Yaani lazima kuumia, lazima kuko pale pale. Kwa mashabiki wa Simba na viongozi wao kwenda Chama kwenda upande wa pili wameumia sana. Sasa kipindi kile alivyoenda Berkane waliumia.
Sawa.
Lakini sasa hivi kwenda Young Africans wanaumia sana.
Unajua kwa sababu gani Walter? Mimi nimeshaongea.
Kwa yaani umesikia?
Mimi nimekupitisha maeneo muhimu sana.
Listen, nisikize moja.
Sasa sijajua
Issue ni kwamba umesikia? Wameumia kwa nini? Kwa sababu ya mapenzi walikokuwa nayo kwa Chama. Sawa, kwenye squad wanaandaa timu mpya. It's okay, I agree kabisa. Ni kweli.
Bana wewe mchezaji yupo kwa ajili ya, yani kuna mchezaji yupo kwa ajili ya mission zake.
That makes sense.
Kuna wakati mchezaji anaweza akakupa kile kilicho bora zaidi, kuna wakati anaweza asikupe kile kilicho bora zaidi. Kwa hiyo kuna kupanda na kushuka.
Oh yeah, it's okay, I agree.
Timu inaposhuka na mchezaji fulani anashuka. Kwa sababu okay, Chama msimu uliopita na alikuwa na namba gani ndani ya Simba?
Emmanuel, yes. Msimu uliopita amefunga magoli 7, ametoa assist 6. Ndio namba zake ndio.
Ndo namba ya Chama hiyo unayoijua wewe. Ndo Chama unaomjua kwenye ubora wake.
Kwenye ligi kuu tangu amerudi kutokea RS Berkane amehusika magoli 31 ya Simba kwenye misimu miwili iliyopita.
Sawa. Sawa.
Misimu nisikize sasa, msimu uliomalizika huu na msimu juzi ambao alikuwa top scorer akiwa assist 14. Kwa hiyo misimu miwili alivyokuwa na Simba kwenye ligi kuu pekee yake kahusika magoli 31. Si umeelewa? Ya Simba kwenye misimu miwili. Maana nazungumzia goli kufunga pamoja na kuassist. Namba nzuri sana kwa mchezo kwake. Kwa mimi naona namba nzuri kwa misimu miwili alikuwa pale Simba, it's okay. Sasa
Basi tumalize tu hivi ili tuendelee na mambo mengine kwamba Chama mimi sasa na clear hii hewani kutokana na ubora, kutokana na namna ambavyo nimemfuatilia.
Uwezo kile kati sijamalizia.
Ujue Chama sijamgugu huyo. Chama huyo nimemtangaza uwanjani mimi. Nimeenjoy sana kumtangaza Chama kwenye mpira bana. Kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji magician, wachezaji wa ajabu kuwahi kutokea kwenye ligi yetu. Kwa sababu hata leo hii ukisema miongoni mwa wachezaji ambao unaweza ukasema ni mchezaji bora wa kigeni wa muda wote, Chama anaingia mle ndani. Of course kwa kile ambacho amekifanya. Lakini sio currently.
Bado.
Labda akaifanya sasa Yanga Afrika, kwa sababu kwa Simba alishawapa mission ya kwenda hatua makundi. Hata msimu uliopita of course kahusika kwa sababu ya Power Dynamo. Lakini je, Simba iko wapi? Ili ujenge timu, hautakiwi kujenga timu kwa mtu mmoja.
Yani
Elewa kitu kimoja kwamba ili ujenge timu imara, hutakiwi kujenga timu kumzunguka mchezaji mmoja. Kuna mtu aliyoamini kwamba Lionel Messi leo angecheza Marekani. Kuna mtu aliyoamini Lionel Messi kutokana na gharama ya fedha ambazo anatakiwa kupewa na Barcelona angeenda Paris Saint-Germain. Hakuna, kwa sababu ni kipenzi, roho ya timu. Lakini Messi yule si alilia machozi kwenye press bana, naondoka kutokana na 1 2 3, hamtaweza kuniafford na vitu kama hivyo.
yeah. Yes. Alivyoondoka usikia. Viongozi wa basi unajua walituambiaje? Tunakwenda kuandaa timu mpya bila Lionel Messi.
Yes.
Sawa, lakini mashabiki wa Barca sawa tunaenda kuandaa timu mpya, lakini wao wenyewe waliumia Messi kuondoka.
Hao ni mashabiki. Ila viongozi waliumia, lakini viongozi sasa inabidi iwe hakuna option.
Sio mashabiki, viongozi wenyewe pia waliumia. Yani umesikia? Ni maamuzi magumu.
Ndio maana kwambiaje, Chama move yake hakuna option ya yeye kwenda kuongeza kitu kingine cha tofauti ndani ya Simba.
Lakini waliumia. Yaani issue kwamba bas game over.
Kuumia kupo, utaumia, lakini kuna muda unafiwa, watu wanafiwa ndugu yangu. Mtu anafiwa kabisa na mtu wake karibu.
We mtu kaenda panda watu wameumia vibaya mno.
Si ndio?
Yaani hao wanajifanya
Lakini mwisho wa siku utasahau na maisha mengine yataendelea. Leo mchezaji kutoka unalia
Na kwa kitu moja Devi, hata kama Chama Samenda Yanga bado Simba moyo mashabiki wa Simba bado upo kwa Chama.
kwa sababu yuko Yanga.
Yaani umesikia?
Ila je, angetoka Chama angeenda Azam ingekuwaje?
Yaani umesikia kitu moja, hiyo kitu moja. Umeona Emmanuel, umesikia?
Ngoja nakuulize swali, angetoka Yanga, angetoka Simba angeenda Azam ingekuwaje?
Wangeumia bado. Umesikia? Sisi si mtu bora anaondokaje kipenzi chako? Kwa mfano umesikia Emmanuel Okwi. Si ameenda Young Africans ndivyo? Lakini bado heshima yake ndani ya Simba bado ipo.
Wewe nakwambiaje Walter? Kama hutaelewa hutaelewa. Hata ingekuwa mimi ndio kiongozi yoyote wa mpira nchi hii, nikagundua kabisa kwamba kuna mchezaji fulani ni mkubwa sasa hivi, kuna muda anapewa maelekezo na kocha, yeye anataka yeye atoe ya kwake, mpaka wakashikana. Nakumbuka pale uwanjani mechi dhidi ya Wydad Casablanca, anaelekezwa hivi, yeye anakuwa na yeye tayari kichwa kimepanda. Yaani ukishakuwa na mchezaji wa hivyo huwezi kuendelea. Kwanza unashusha morale ya wachezaji wengine, kwa maana mbona yule afanywi kitu? Unaelewa? Maamuzi waliyofanya Simba tumii na waunga mkono tena 100%. Acha na yeye akale pensheni pale Yanga kwa sababu waliondoka wengi. Lakini ili ujenge timu imara, timu bora, kubali kuondoa magugu. Tengeneza watu wapya, watakupa matokeo, lakini sio leo. Engineer alifukuza wachezaji 16 pale, toa pale.
Sio hadhi ya Chama.
Lakini mwisho wa siku huwezi kujenga timu kumzunguka mtu mmoja.
Tafengine wameandika habari leo wameandika Mtasingwa aomba kuondoka Azam FC.
Kuna mtu anapiga simu hapa. Habari leo
Wameandika habari leo kwa mwisho, kiungo Adolf Mtasingwa ameomba kuondoka kwenye klabu yake ya Azam FC na inaelezwa tayari nyota huyo ya kimataifa Tanzania amesign kuichezea Young Africans.
bado hajasaini bwana.
Sawa sawa.
Gazeti gani hilo?
Wameandika habari leo wameandika kwa mwisho. Taarifa za uhakika kutoka ndani ya klabu ya Young Africans zinasema Mtasingwa ameshaandikia barua Azam FC kuiweka wazi nia yake ya kuondoka timu hiyo.
Yes, taarifa zilikuwepo, alikuwa na miezi 6 pale ambayo ilikuwa inamruhusu yeye, ambayo ilikuwa inamruhusu yeye kufanya mazungumzo na klabu yoyote kutokana na sheria.
Inaweza mkataba wa Mtasingwa ulikuwa umebakiza miezi 6 na
Lakini Azam FC wao mpaka sasa wanaonekana Young Africans wanawazidi kete kwa sababu tayari walikuwa hawajaonyesha nia. Kwa maana wangekuwa na nia hiyo kwa kile alichokionyesha Mtasingwa msimu uliopita kwa mechi chache alizocheza, Azam ilibidi wambandike mkataba hata miaka 3 au 4 kwa sababu ya age yake. Azam wamezoea kuweka watu mikataba mirefu, lakini mpaka kumruhusu mchezaji aanze kuwa tu pale sokoni, ina maana Azam na wao pengine hawakuwa na uhitaji wa mchezaji huyo, au labda walikuwa wanahisi mchezaji anaipenda Azam, kuna muda watakaa naye.
unajua Mtasingwa alikuja dirisha dogo David Pascal.
Najua
Alivyoingia mkataba wake una kipengele cha kumruhusu kufanya mazungumzo na klabu yoyote muda wote ambao klabu itamhitaji anaweza kuondoka, kwa sababu kumbuka hakuwa anacheza ligi hapa nyumbani.
anaweza akafanya mazungumzo. Alikuwa nje Marekani huko.
Kwa hiyo the time ambapo ameshine Amesha kuelekea msimu na kwenda kumalizika. Kwa hiyo Azam FC hawakuwa na room ya kufanya naye mazungumzo openly kwa sababu ligi iko inaendelea. Lakini right now ameshaandikia barua kwa mujibu wa taarifa nyingi zinazungumzwa hivyo kwamba ya kutaka kuondoka klabuni hapo na anataja zaidi kwenda kujiunga na Young Africans.
Yes. Na kwangu mimi kama Yanga wakikamilisha hilo dili, Mtasingwa ni miongoni mwa wachezaji wa kizawa katika eneo la kiungo mkabaji bora sana, na Yanga watakuwa wamefanikiwa kwa asilimia kubwa sana katika maeneo yao yote ya uwanjani, kuanzia eneo la backline kwenda kwenye defensive midfielder, eneo la kiungo.